Mirembe. Father Kizito na viongozi wengine wa Katoliki ambao wameongoza ibada ya leo, viongozi wa madhehebu mengine ambayo pia wako kwa programu hii ambao wamekaa sehemu mbali, ndugu Spika, Papa wa Roma Moses Wetangula, Governor Baraza, Governor Lusaka, Ichung'wah na wajumbe wetu wote ambao wamenena siku ya leo, MCAs, ndugu na dada, Mirembe. Mirembe Jubuyanzi, Mirembe Jamahoru. Asante sana. Mbe Muramu. Asante sana. La kwanza nataka nichukue fursa hii kutoa shukrani kwa Father Kizito vile wametuongeza kwa ibada ya leo na sermon yake ambayo ni ya ukweli, very sharp, very powerful, very candid. We thank you so much, Father Kizito, and the leadership of the church for guiding us spiritually today in the right direction. The message you delivered was very consistent with the one that you delivered earlier, the need for unity of purpose. Tutashikana, tutafanya kazi pamoja. Jambo la pili, nataka nimshukuru Fred Ikana, a very promising young man. Karuno no soma rita Ikana, mor ohenze gabandu bashinyalu bamanya bokhana. Leo Fred Ikana na watu wa Shinyalu watacheza bokhana. Ametuongoza vizuri, ni kijana mzuri, na kwa kimombo saa ingine wanasema do not judge a man by his size, his age, or his height. Judge the man by the fight in him. Judge the man by the fight in him. The fight in Ikana is determination, consistency, being careful, being focused. Na sisi tunasema well done to you and your good wife. Pongezi sana na kwa watu wa Shinyalu. I can tell you hamkufanya makosa. Mulichagua kiongozi shupavu. This man has got a bright future. Do not throw it away, because it is the future of the people of Shinyalu, the people of Western Kenya, and the people of Kenya. He has a good future. Mimi sitaki kusema mengi kwa sababu viongozi wetu wamesema. But let me start from where my brother Weta left. And you have listened carefully to the leaders who have spoken here. And I want to single out the two majority leaders ambao wamesema hapa, na Osoro, na Kuria na wengine. Because sometimes when we speak at home, mnafikiri hawa ni wa kawaida, wanatuambia kila siku, nimeona Caroli Omondi. They said very serious things. And we must listen to what they are saying. First of all, wewe Mluya ambaye uko hapa, wewe Muwesterner ambaye uko hapa, kwa sababu tuko na Kaunya na wengine wa Mount Elgon, na hata wenzetu kutoka sehemu zingine wameweka biashara hapa, wanaishi na sisi. I want you to know that the Speaker of the National Assembly is none other than Moses Masika Wetangula.
He is the leader of the legislative. I am in the executive. Our leader is President Ruto. The deputy leader is Rigathi Gachagua. And then I am there. Two arms of government. Wewe Mluhya, hii fitina yako kila siku ati Weta na Musalia, Weta na Musalia, wenya kukurendi. I cannot go and be speaker. Wacha fitina wewe. Stop it. We want to move forward. We want to work together. That is the direction we have chosen. Jana nilikuwa Kajiado kwa Masai na nikaambia Wamasai, kwa sababu kulikuwa na fitina kidogo kidogo, nikawaambia, please do not destroy the opportunity that you have. You have a governor in the name of Lenku who has the ear of the president. You have the controller of State House who has the ear of the president. You have two people in very strategic positions who both have the ear of the president. Ni hii fitina ndogo ni ya nini? Weta has the ear of the president. Musalia has the ear of the president. What is your problem? The logical thing is for those ears to work together so that we can hear and pull together and put more resources in Western region. This is the unity of purpose we have been talking about. This is why we want to increase the number of votes that President Ruto got in Western Kenya. He got thousands of votes, but we want more votes. And to get those more votes, we must work with Baraza, so that what we did not get, Baraza will bring into the basket of President Ruto. This is the message we want to put across to our people. This is the unity that we are seeking. And the reality, nyandebe mwenye visuka. Nomanya sinyala kuremba na hanuda, sigira munye na bakwasi. Sigabe ndio? Simwamanya ndio? Na isitoshe, Bashibembe bali muno? Bali muno? Bashibembe bali muno? Haya. Simwamanya zini Mushibembe. Na baborahe, o dada wange bamuranga imbiyoi, yani yibura gugange yayabirwa Ishinyalu. Maguga nira naira ndio kubigumba byitu kandi bibe Ishinyalu. Mumbula? Mumbula kabisa. Mimi nataka niwaulize, nikiwapongeza watu wa Shinyalu, lakini tuulizane, si ile masomo ambayo Kizito Bishop Khamala alisema amesoma mpaka amemaliza. Mimi nataka niwaulize watu wa Shinyalu na watu wa Western, tuangazie sasa ile ujuzi rais wa Mungu aliweka kwa vichwa vyetu. Ibe kabisa mundu mwisuka abe hano nohenzanje kabisa kabisa, reka nabwe kitabu bugeri bwa Nyasaye nohenzanje kabisa mundu abehoza kuhinura Ruto muzikura je mweri 8 2027, niba yahinura Uhuru, nahinura Tinga, nahinura bandu bara bose n'izinguru zyabo zose, Nababika hasi mujika yabatura naba nara buzande nyamutebe munyinde kabisa numuhenzanji mundu abeho yazanyare William Ruto hambira kuziza ya abeho abeho nacho chigira kuborande. Let us not prevaricate anymore. Let us not waste time anymore. Let us not do any guesswork anymore. The situation is quite clear that Ruto has got the head start. Ruto has the advantage. Ruto has fought and he's keeping his promises, kuleta mabarabara na nini katika Kenya hii. And it is easier for us to work with President Ruto to the election of 2027, and then maybe you can talk after that. And I am speaking in front of the church leadership because we have to stop lying to our people. Tuachane na uongo. We have to stop lying to our people. Sasa tukiwa hapa Jumatatu kesho saa 4 ya asubuhi, President akishuka tu kwa ndege hivi, akirudi, kazi yake ya kwanza ni kuapisha kijana wa kaunti hii Renson Ingonga kukuwa mkubwa wa mashtaka katika Kenya nzima. Anatoka kwa ndege anaenda Ikulu saa 4 asubuhi, kazi yake ya kwanza ni kuapisha the Director of Public Prosecutions wa kaunti hii. Yaani president sasa anasema mtu wa kupigana na ufisadi, mtu yule atachukua mstari wa mbele kupigana na ufisadi ni kijana wa Kakamega. Yeye ndio alfa na omega kwa mambo ya prosecution ya watu ambao wamekosa. Rais wa Jamhuri anasema kwamba aliwachiwa serikali ambayo ina madeni, watu walikopa kiholela holela, madeni mazito mazito, na akasema hakuna njia ingine ya sisi kujiokoa bali kuhakikisha kwamba tunatoza ushuru na tunachukua ushuru kutoka katika Kenya ndio tusikope tena. Juzi President wa Kenya amechukua kijana kutoka eneo hii ya magharibi hapa kuwa Director General ama Commissioner General wa KRA. Yaani ye azaku, kama walimu wanataka kulipwa mishahara, kama barabara zitatengenezwa, Rais wa Jamhuri ya Kenya ameweka mamlaka ya kuchukua ushuru katika Kenya nzima mikononi ya mtu wa magharibi. My friends, Mwenyandi. Amesema kwamba tunataka pesa ya Kenya ilindwe vizuri. Kuna governor, kuna waziri wa fedha. Ameongeza, ameteua Andrew Musangi, kijana kutoka eneo hii, kuwa chairman wa Central Bank ya Kenya. Ndeba he mwenye andiri mwenye asigame mwenye andumi iguru. Mimi nawaambia, we have to have the unity of purpose.
And the president is committed to working with the people of Western Kenya. And he's committed to uniting everybody. Ndugu zetu kutoka Nyanza wamekuja hapa. They have spoken. Listen to them. Listen to them. Na Weta amewaambia ukweli. Tulikaa. Hata huyu Faruk, sijui kwa nini watu wanasema tu. Hata kwa nyumba ya Faruk tulikula ugali tukiwaza kwa haya maneno. This good gentleman here, the one that I said is streetwise and politically astute, this one. Tulikaa kwake tunajadiliana before the earthquake. Na mimi nataka niwaambie what Weta has told you is the truth. Tulikaa na Weta Mululu hapo kwa nje tukiangalia zile miti tukiwaza. Tukakaa kwa gazebo yangu kule Nairobi, kwa gazebo. Ile gazebo nani anasema, Bishop alisema wakati earthquake, hata tulikuwa tumekaa kwa hiyo gazebo na Bishop. Hiyo gazebo tukakaa. Hata Kaunya nadhani wewe unajua hiyo gazebo. Sijui siku hiyo ndio mlitetemeka ama nini. Kwa hiyo gazebo tulikaa tukazungumuza and we drew the coalition document tukiwa na Weta kama lawyer, tukaangalia, tukasema kwamba we will respect the following parameters. President Ruto will be president and candidate of the Kenya Kwanza coalition. His deputy shall be Rigathi. Tukapanga hiyo maneno. Tukasema the speaker of the National Assembly is going to be Moses Masika Wetangula. Na tukasema na Musalia will be the prime cabinet secretary. Tukaenda tukatafuta Kingi na wengine wakakuja kwa hiyo. But the core coalition document ya kwanza, the core, kitinya chene, it is between President Ruto, Musalia Mudavadi and Wetangula. So the message I'm trying to put to you is that we have been walking this journey together. And people should not try and destroy it now. Hawa walifukuza Weta. I think somebody put it very carefully here. I don't know who gave that example. I think, was it Karoli? Walifukuza Weta. Weta akamwambia it shall be messy and whatever. Ikakuwa namna hiyo. Wakajaribu kumnyang'anya chama. They tried to draw him. Kuchukua chama. We stood together. Upande wangu wakajaribu kudestroy ANC. They were taking my brothers and my sisters saying kuja huku, kuja huku. The same people. Weta stood with me. We stood the ground. We were tested. And you know, God repays you not up there, but he repays you here. The people who are vandalizing Ford Kenya and vandalizing ANC are now crying that they are being vandalized by Kenya Kwanza. Malipo ni hapa hapa hapa. Kwa hivyo mimi nawasihi kwamba tuwe kitu kimoja and let us stand with William Samoei Ruto. He means well for this country. It is not going to be a walk in the park. It will be a long journey, but we shall overcome the challenges and this country is going to be better and better, and the future of Kenyans is bright. Na tunaambia ndugu zetu, the leaders, both Kimani and Cheruiyot here, they are leading the conversation. Kwa hiyo mambo ya bipartisan, they have been very clear that the interests of the nation will come first.
And the president had even written to parliament much earlier and spelled out critical things for this country. He was ahead of what is happening now. He was a step ahead. Now they are our custodians, they are negotiating for us, and let us bring the country together. Let us support the president without any more hesitation. Tubadilishe hii Western na ile Kiluhya nimesema, nohenzanje kabisa, nohenzanje kabisa. Sigabende ndu yakiri tudabe nazo mbora gatodo. Eh? Nohenzanje kabisa mundu abeho aza kugirunganya mang'ana aga ambire kuzizaya abeho. Hata nasikia wengine, mtu anasema, "Oh, Weta atoke huko," anaweka jam. "Oh, Musalia atoke huko," anaweka jam. Sisi hatuweki jam. Wewe uko kwa mrengo wako. If you are serious, don't blame Weta who is in Kenya Kwanza. Don't blame Musalia who is in Kenya Kwanza. If you think you are ready for the presidency, go for it. But don't say that sisi tunakuzuia. Hatujazuia mtu. But we are just telling you the truth for free. Kwamba is it really realistic that utaweza William Ruto in 2027? Is it realistic? So let us be realistic. Tuwe watu wa kuzungumza ukweli na tutasaidia. Na madhehebu yetu yote mtusaidie, muunganishe watu. Nyinyi ndio mnapatisha watu, nyinyi ndio mna saa ingine tukipoteza wapendwa wetu mtatusaidia kwa mazishi. Kila pahali mnatusaidia. Nyinyi ndio mnatupatanisha wakati kuna shida. Please do your job. And Barasa, be strong as governor of Kakamega. Lusaka, be strong as governor of Bungoma. We have nowhere else to go but to work with you. And we shall work with the president, and I and my brother Moses Masika Wetangula, we have made it very clear that anybody who is moving around peddling falsehoods, peddling fitina, peddling all sorts of lies, please close that shop. Funga hiyo biashara kwa sababu haitanunulika. We want to forge ahead na Mheshimiwa William Samoei Ruto. Asante sana kwa kunisikiza. Niko tayari tuweke pesa ambazo tuko nazo hapa tumalize. Tulikuwa tunaongea kidogo ndio mvua itulie, na inaonekana sasa imetulia. Sasa tumalize mchango na tuachie viongozi wa kanisa mambo yote. Haya, kutoka kwa Majority Leader Kimani Ichung'wah, 500,000, nusu.